Najua umeoa lakini sawa. Boost. Now, asante sana. Karibu.
Ah.
Thank you so much, Miley. Miley, you've seen how married men, that's how we hug.
Yeah.
Eh? Married men unahugingi na hivi sideways.
Eh.
All right? Kuja nikuoneshe, kuja nikuoneshe. These married men, you can't hug like this.
Hakuna cha hiyo.
Eh, unahugingi na?
Kama Mkorino.
Ati kama mko.
Stakabadhi zake na stakabadhi zako iko na distance.
Hata zisikutane.
Iko na
Umeenda church Mkorino.
We.
Ulikuwa unafanywa ni Mkamba.
Haya ye.
Church Mkorino unafanya nini?
Haya, by the way, funny enough, nakuanga Mkikuyu.
Ah, yes. Ah, ona mpaka Nathan Kimani.
Yes.
Am I even today? But you've gone to a Mokorino church.
Although pia being Mkamba is a good, yes. Noma. Kwa miondoko.
What took you there?
Miondoko by the ujai toka out unaenda home lakini unasikia hii church ina happen.
Wacha
Mdogo du, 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 du. Ah, nikasema hapana. Wacha nikanesia hangover huko.
ulikaa for how long?
I like half an hour.
Ni nini ilikufanya ukasikia umechoka?
We mimi nakwambia 15 minutes. Ni kama mimi ni marathon runner. Wewe na wachoki.
Hivyo ndo mimi niliingia mimi.
Maze. Alafu sikuwa na uniform.
Ah, sa by the way, hata huko na kireba.
Sa nikaribu kuchukua handkerchief na karaba band nini, nikakaa ni kama nimetoka Abu Dhabi, wakajua ai hapana.
Bado nikaka.
Lakini huyu si mtu wetu.
Bro, welcome on the show.
Yeah.
What guys don't know is actually JB alisomea Russia.
Yeah, true story. Yeah.
Was it in university?
Yes. Civil and structural. And funny enough, nikaenda Russia sikuwa na
Wewe ngoja ngoja. Ati ulifanya?
civil and structural engineering.
Are you okay?
I know
Fanya gonga kichwa hivi.
nowadays I engineer jokes, but msinione hivi.
But Gen Z imewamiss.
Maze,
Gen Z imewamiss.
Ati usimuone
maze,
Hizi crowd yetu ya church.
hivi amesoma.
nimesoma.
Ati kai. 4 years.
Yes, and I studied in Russian.
Moscow.
No, nilipitia, Moscow was expensive bana. So nilipitia Moscow for a while. Alafu nikaenda a city called Belgorod. It's actually near Ukraine. So see hiyo beef tulikuwa na yes.
So sisi tukiongea juu ya Ukraine na Russia, wewe unaiona kwa macho.
Bas. Mimi naona beef ya Octopizzo na nani?
Na
Na Oji, yani mimi naona.
mimi siingii kwa hiyo story, mimi siingii kwa hiyo story. So do you still remember some little bit of Russia?
Basi, yeah. Конечно, я говорит по-русски.
The hell?
Yes, I speak in Russian. Funny enough, when I came back from Russia the first time, sikukuja hivyo, badala ya kuja na degree nilikuja na bibi Mrussia.
Eh. Yeah.
Yeah, although nilimaliza baadaye. You can imagine me.
So you actually married a Russian wife.
Yeah, and they have jokes.
That was your first wife ever.
They have jokes, by the way.
Which jokes?
They have jokes because unajua mimi nilimwambia I'm going home on vacation, akalia, akasema ananizidisha kwa airport. Akifika kwa airport pia ako na mizigo zake.
Huh?
For them they don't need a visa to come.
Kumbe hii tabia madem kumove in by force si tabia ya Kenya peke yake.
Imagine, my friend. Hey, au nakula haukuli fare ya Embassava, unakula fare ya KQ, my friend, ya ndege.
Umefanya ndege KLM.
So kumbe apparently when they are coming into our country, they don't have a visa. They buy their visa at nani pale kwa yeah, at the entry.
At the entry.
In fact, she was cleared before me. Mi bado nilikuwa nauliza, ehe, unakuja Kenya kufanya nini?
Explain to us.
I'm like, niye demo wekoyo. I'm from Kenya. People, you should clear me alafu ndo uulize huyu maswali.
Unaomba mention the first president of Kenya. We prove.
Now, hey, imagine. Hey, yeah. And hey, by the way, I hadn't told my folks. We, sasa vile driver alinikujia airport akasema, okay. That time sijaanza comedy. Akanambia yenyewe uko na jokes. You want to come and explain here to your African parents that you have come back with a wife because huyu si rafiki yako anymore.
How?
We, niliona kizungumkuti.
Sasa mahari ungelipa nini wewe? Sasa mahari Russia mtu analipa nini mahari?
Imagine. Manze, unless ulipe vodo.
Sasa ng'ombe zitekwe kwa zitakatwakatwa Bama zipekwe kwa
Unalipa vodo. Unalipa na mashots, mashots.
So how mliachanaje? How did she go back home?
Now, the problem is when she came here, she didn't understand why she's being given the guest room. And we're speaking in Russian, but then alikuwa na struggle kuongea Kizungu if she wants her grievances to be heard. So anasema, "I don't understand, when we're back home, we sleep same bed, same." Niko unachoma hizo ni kazi. Huku kwetu lazima uende ruracio gurario.
Nyamaza.
Pasi aseme wewe unachoma.
So alisema mbele ya mother na buda.
Why we sleep downstairs, you upstairs and we're together?